Kamanda TAKUKURU. Hapa panatakiwa hili jambo tulijue. Mkurugenzi gani alikopa bilioni 19 na ujifunze kwa ajili ya nini? Halafu mkataba ulisema wana grace period ya miezi 6 na kuendelea. Wao wamelipa mwezi wa pili, hela walitoa wapi kabla hawajazitumia zile za mwanzo? Na kwa nini waliharakisha kuzilipa? Na je, ziliingia benki? Mbili, tafuta mweka hazina aliyehusika kuikopa hiyo fedha bilioni 19 arudishwe Temeke kuja kujibu hili. Hawezi kuhamishwa huko akiwa na matatizo. Na kitendo kilichofanyika manispaa, wale wenye shida shida wale wote wamehamishwa haraka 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 haraka. Kila anayekuja hapa na miezi miwili na mwezi mmoja na miezi mitatu. Mlikuwa mnakimbiza haya, mlikuwa mnajua. Mwanasheria unajua kila kitu. Leo unasema mradi huu hujui na unajengwa huko chini ya manispaa yako, na hakuna mkataba unaoweza kuingiwa ndani ya halmashauri bila wewe kujua. Alafu unasema unajua na unasema mimi nilikuwa naandika madokezo. Ulikuwa unaandika madokezo ya nini na wewe hujui? Maana yake hujui kitu. Huyu akae pembeni kwanza. Hajui, hawezi kutuongozea halmashauri yetu. Alafu anadanganya, anabadilika, nilikuwa naandika dokezo. Alafu anatetewa, huyu ndio alikuwa mpiganaji, alikuwa anapigania nini? Maelezo haya bado sijashiba nayo. Sasa nawapa wiki. Kutane na manispaa Temeke. Mjadiliane kitu ambacho kinaleta tija eneo hili. Na mweke utaratibu na mtafute fedha haraka sana. Mmeshaomba fedha nyewe mkanyimwa. Kwani Magomeni si mlipewa bilioni 10 ya papo kwa papo? Mliomba hapa bilioni 10 mkashindwa. Mbona mnabishana? Mtakuja kupata shida hawa huko baadaye, kwa sababu watu wanaingia himaya sawa. Watu wameshaanza kujenga na fence pale. Kwa hiyo wiki moja hii nipate majibu ya eneo hili. Nimelipitia hapa kwa sababu liko hivi hivi kila siku. Hakuna kazi yote na panazidi kuwa pachafu. Hiyo shule iko katikati ya jiji, umeiona? Umeona hizo bati? Hiyo ndio shule ya jijini hiyo. Kwa lazima pia shule hii ipate consideration, ijengwe tena vizuri. Moja kati ya mipango yenu wote wawili, Temeke na nyie, hii lazima ijengwe vizuri.